Hello, mambo vipi? Karibu katika Uhalisia wa Maisha MAREKANI. This is how it is in my real American experience. Jina langu naitwa ERIKA LULAKWA, na katika vipindi ambavyo vimepita basi tumezungumza mambo mengi, lakini kitu cha muhimu ambacho nataka kuongelea leo ni kuhusiana na credit card. Credit card, au unajua kuna card za benki tofauti, card za benki tofauti ambazo kunakuwa kuna wewe umeweka hela zako unapewa, ambazo ni debit card, unapewa unatumia hela zako mwenyewe, lakini kuna credit card ambayo unakuwa unatumia hela iliyo katika benki ambayo umepewa wewe. Kwa hiyo ni hela ambayo unakuwa tuseme umeazimwa. Kwa hiyo katika uchumi wa MAREKANI, katika maisha ya MAREKANI, basi credit card ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana ambacho Wamarekani wengi wanatumia, ambapo inaweza kuwa sio wote, lakini Wamarekani wengi sana wanatumia credit card. Kwa mimi nilipofika hapa mwaka 2010 sasa na nimeanza kuishi sasa, naanza kufanya manunuzi ya kila kitu, naambia sasa inabidi nitumie kadi. Hii kadi ina maana kwamba kuna pesa ipo katika benki fulani, katika benki ambayo unakuwa umeamua wewe kuchukua. Kwa unapewa na inakuwa ina kizuizi fulani, inakuwa ina kiasi fulani cha fedha. Inaweza kuwa ina dola 1,000, dola 2,000, dola 5,000, dola 10,000 mpaka dola 100,000. Inategemeana na wewe katika hali gani na wakati huo unafanya nini, masharti na vigezo kuzingatiwa. Kwa hiyo mimi nilipofika hapa nikasema sasa jamani, sasa kama mimi nina pesa yangu mwenyewe na pesa yangu jamani iko benki, kwa nini nianze kwanza tena kutumia hela ya watu wengine tena mambo gani hayo? Lakini nikawa nimeeleweshwa kwamba okay, kuna mambo machache. Unapotaka kununua nyumba, unapotaka kununua gari, unapotaka kufanya manunuzi yote yale, inategemeana kama kwa kipindi hicho unaweza kuwa una pesa au huna pesa. Kwa hiyo hizi bank au makampuni mbalimbali ambayo yanatoa credit card yanakupa wewe kadi hiyo kwa ajili ya kutumia, ni kama kuazima fedha kutoka kwao. Mabenki yanakupa wewe pesa, inakuwepo, unatumia, lakini inategemeana kwamba wakikupa hiyo pesa wewe, je, utaweza kulipa kila mwezi kwa kuhakikisha kwamba unapata hiyo pesa na unalipa? Je, sasa kadiri muda ulivyoenda nikawa nimeelewa kwamba okay, nikitaka kuja baadaye kununua nyumba hapa MAREKANI natakiwa niwe nimejenga ile credit score yangu ambapo inaanzia katika points labda 750 na kuendelea juu, inakuwa ndo nzuri. Alafu nikitaka kununua gari, kama unakuwa huna pesa za kununua gari, let's say gari inauzwa milioni 60 au milioni 80 na wewe unataka gari, lakini kwa kipindi hicho huna hiyo pesa kwamba kusema utanunua hilo gari kwa milioni 80 na kutoa cash kipindi hicho, basi kuna mabenki ambayo yanakukopesha pesa unatoa. Kwa hiyo au ukitaka pia kuna nini kupangisha nyumba tu kama tulivyoongea katika kipindi kilichopita, hivyo pia inahusika. Sasa basi, kwa hiyo credit card ni kadi ambayo unapewa, inakuwa ina pesa ambayo ni mali ya benki. Wewe unatakiwa uitumie, na ukiitumia unatakiwa mwisho wa mwezi uhakikishe kwamba umelipa kila kitu, la sivyo utaishia kulipa riba kubwa sana. Na hapa MAREKANI wameshatumia, kuna makampuni mengi sana, kuna benki nyingi sana. Kwa hiyo unakuta kila mwezi kuna makampuni ambayo kila siku yanakutaka wewe mwananchi au wewe MAREKANI kwamba uweze kuapply katika credit card zao, wakupe pesa yao uweze kutumia yani. Kwa inategemeana na wewe, je, wewe uko disciplined enough kwamba umefunzwa uko una adabu na pesa. Kwa unaweza ukapewa mpaka milioni 20, milioni 50, milioni 100 kutumia, lakini sasa ukitumia, je, una uwezo wa kulipa kila mwezi kuhakikisha kwamba kile kiasi ambacho umekitumia kwa mwezi huo unakilipa? Hilo ndo swali kubwa. Sasa hapo ndipo inapokuja nini? Baadhi ya Wamarekani wengi wao wachache wao inakuwa ni ngumu kulipa, lakini wengi wao wanaweza wanalipa kwa sababu unakuwa una hela yako tayari ipo benki. Lakini ni muhimu kwamba utumie hii credit card ili uweze kujenga uaminifu pale utakapotaka kuja kununua nyumba. Sasa waweze kuangalia historia yako kwamba je, Ulivyokuwa unatumia pesa za benki ambazo ulipewa, uliweza kulipa kwa wakati? Kwa mfano unapotaka kununua nyumba, let's say unataka kununua nyumba ya bilioni 1 ambayo ni dola 500,000, wataangalia, je, katika wewe kutaka kununua hii nyumba ya bilioni 1 huko nyuma uliweza kulipa? Je, na hii ni kutokana kwamba je, wakati sio kwamba kila mtu ana pesa za kununua, yani pesa cash ya kununua nyumba kwa wakati huo. Sio kila mtu ana uwezo huo. Unajua kuna asilimia ndogo sana ya watu ambao wana mapesa mengi, mtu anaweza akatoa cash akanunua nyumba, lakini asilimia kubwa mtu anafanya mortgage, wanaita mortgage. Sasa ukitaka kununua, ukitaka kufanya mortgage, sasa unatakiwa una down payment, kianzio. Kuna kianzio, na kianzio ni 20% ya gharama ya nyumba hiyo unaotaka kununua, au kama unataka kukodi, au kama unataka kununua gari. Sasa basi wataangalia historia ya wewe ya ulipaji wa credit card. Ni pesa ambayo ipo unapewa na benki. Sasa naangalia hapa. Sijui kwa Tanzania iko vipi kwa sasa hivi, kutokana kwamba ni pesa ambayo unapewa, kama huna adabu ya utumizi wa pesa utajikuta kwamba unatumia, alafu mwisho wa siku hulipi, alafu mwisho wa siku unapata riba kubwa sana. Kwa hiyo unajua kujikuta unaingia kwenye matatizo. Lakini kama unakuwa una heshima ya utumiaji wa pesa, tuseme umepewa limit ya tuseme dola 5,000 kwenye credit card yako, alafu kila unapofanya manunuzi basi unalipa kwa wakati. Kwa hiyo unaendelea kujenga na kujenga ile credit score, kwamba unapotaka kufanya vitu sasa ambapo ni kununua nyumba baadaye au kununua gari au kupanga, basi wataangalia na kuona kwamba huyu basi huyu mtu basi amekuwa akitimiza akilipa madeni kwa wakati au akilipa hizi pesa anazotumia kwa wakati. Kwa hiyo ni mtu anayefaa kupewa huu mkopo wa kununua nyumba au kununua gari au kupanga. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna watu wengi sana hapa, asilimia kubwa wanashindwa kufanya hivyo, kwa wanaona kwamba hii credit card ni mbaya. Watu wanaishia kukusanya madeni kutoka kwamba wanatumia pesa nje ya uwezo walionao. Mwisho wa siku wanaishia kufanya nini? Kuwa na madeni. Lakini ukiwa umeadabika na unajua jinsi gani unavyotumia pesa yako, basi ni kitu ambacho kina manufaa, kutokana na kwamba ukiwa na adabu kwamba unatumia ile ya benki, baada ya kuitumia basi ile unalipa mwisho wa mwezi inakuwa sawa. Alafu kitu kingine, kama huna pesa inasaidia kuwa na credit card kuitumia, kutokana kwamba inawezekana na mimi au nikapata emergency yoyote kwamba natakiwa nije Tanzania, labda kama sina pesa yangu mwenyewe ile, nikatumia credit card nikakata tiketi ya dola 3,000 huyo, nikaja Tanzania. Baadaye hapo mwisho wa mwezi nitakiwa niilipe. Kwa hiyo kama na hela benki basi nitailipa. Wakati huo huo nakuwa ninaendelea kujenga nini, na nakuwa naendelea kukusanya sasa points kwenye credit score yangu. Alafu pia wakati huo huo ukitumia credit card unakuwa unapata points nyingi nyingi sana. Unapata points, kwa mfano ukiwa unasafiri unatumia credit card hivyo mfanyaje, unapata points. Saa nyingine unaweza kupata cash back kutokana na hiyo credit card kuliko ni kutumia nani debit card ambayo ni cash yako, kutoka kwamba ukitumia cash ina maana umetumia ile cash, umeitumia sasa hiyo imetoka. Tofauti na kwamba ungetumia credit card, ile pesa ambayo uko nayo sasa unaweza kuitumia kuiwekeza na kuweza kupata faida zaidi, basi na kuendeleza maisha yako yakawa bora zaidi. Alafu kitu kingine, kuna kwa kwenye kutumia credit card kuna nini? Kuna ulinzi sana. Kwa mfano ukiwa unatumia tu debit card, ikitokea kwamba umeipoteza na mtu ameipata na ametumia pesa zako, kama let's say mtu ameipata debit card yako na ametumia kuna milioni let's say 20 na akazitumia zote, hakuna mtu ataweza kukusaidia. Lakini kwenye credit card Ukitumia wana ulinzi mkubwa sana ambao wanaweza kukusaidia kwamba ukaripoti na ukahakikisha kwamba wewe kutumia hiyo pesa, mtu labda ulipoteza kadi, mtu mwingine akatumia, basi hivyo wanaweza ukihakikisha kwamba hakuna, sio uliotumia hiyo pesa, basi wanaweza kukusamea hilo kosa lilotokea na ukawa salama. Alafu kitu kingine, let's say, basi ndio hivyo kwamba katika uchumi huu hapa wa Marekani zaidi zaidi ni kwamba watu wanatumia credit card. Sasa kuna kitu ambacho kinakuja sasa. Mtu Mtanzania anauliza kwamba sasa unatumia credit card jamani wewe. Sasa si nani ununue tu madude mengi tu sasa ulete nani ulete Tanzania eh? Au uninunulie laptop ya $1,000 uniletee hivi na hivi. Sasa sikia bwana. Katika kutumia hizi credit card inategemeana kwamba je, una pesa ambayo ipo katika benki? Sawa, pamoja na kutumia hii pesa ambayo umepewa na benki. Je, wewe una pesa ambayo itakuwezesha wewe kulipa mwisho wa mwezi ili uendelee kujenga hii credit score? Sio kwamba tu eti kisa nina hii credit card ina milioni 50 au ina milioni 100 basi eti tu nitumie ninunulie labda watu mizawadi mingi niwaletee, afu mwisho wa siku mimi ndo nayekuja kuhangaika kunini kulipa. Hapana, ni kitu ambacho unatakiwa ukitumie kwa akili sana, na ndio maana kinaweza kikasaidia. Kwa mfano kama mtu una dharura yoyote ile unaweza ukatumia, au kama mtu una biashara ambayo unaifanya unaweza ukatumia kwa kuzingatia kwamba mwisho wa mwezi utakuwa labda umeshakusanya pesa zako kutoka sehemu mbalimbali na kuweza kulipa huko. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine ndivyo hivyo ambavyo inasaidia. Lakini cha maana ni kwamba unatakiwa uwe ni mtu ambaye uko very disciplined kuweza kutumia hii credit card na kufanya kazi. Anyways, sasa niende katika mojawapo ya maswali ambayo yalitokea hapa katika kipindi kilichopita. Let me see. Hapa kuna nani? Leo kuna nani ananiambia anapenda anachofanya, angependa hiki kipindi kiwe na muda mrefu sana, muda mrefu. Amina na Moyo anasema anashukuru kwa jibu, ila alikuwa hajaelewa kwamba documents zinazohitajika ni za nchi anakotokea au nchi za Marekani. Kuja Marekani lazima ukifika hapa uwe na documents za Marekani. Hiyo ni lazima. Nani anasema Swahili Steps anasema asante kwa kusoma comments yangu, naomba uongelee zaidi uhalisia wako kwa kuwa mwalimu wa Kiswahili Marekani. Je, bado unafundisha? Kuna moja au nyingine Kiswahili kwa sasa hivi sifundishi sana, ila kwa sasa hivi ninachokifanya ni ku interpret. Nina interpret kwenye courts. Kwenye courts nimeregister kule, kwa wananihitaji sana kunapokuwa kunatokea kuna kesi za Mswahili anahitaji msaada. Kwa hiyo ninafanya I'm a court interpreter. Lakini ikitokea kwamba kuna mtu anataka nimfundishe Kiswahili, sijaifuatilia sana, lakini ikitokea kwamba nataka nimfundishe nitamfundisha. Haina tatizo kabisa. Asante sana Swahili Steps. Unaweza ukapata kazi yoyote. It's the deeds. Unaweza ukapata kazi yoyote Marekani mradi uzingatie vigezo na masharti. Kautha Salat anasema kuna mtu ameniambia kuna majimbo wanaishi Latina na black people ni fujo na mwizi na mara gang. Ni je, ni kweli? Kwa kweli inategemeana. Kuna majimbo ambayo kuna haya matatizo yapo, ni kweli yanatokea na ni yapo. Kwa hiyo hivi vitu vipo, hivi vitu vipo na ni kweli. So na Kopa TV anasema Dareka, imenichukua miaka mingapi kupata marafiki wapya huko? Na vipi kuhusu ujasiriamali mdogo mdogo? Pia nilisikia Tanzania imezuiliwa kupata uraia huko, ni kweli? Hapana, Tanzania haijazuiliwa kupata uraia. Na mimi ilinichukua muda mrefu, lakini nilikuwa na bahati kwamba nilipofika hapa mume wangu alikuwa na marafiki ambao wale marafiki mimi pia walikuwa marafiki wangu, lakini ilinichukua muda mrefu, karibia miaka 4 kuweza kutengeneza marafiki wangu mwenyewe. Ilinichukua muda mrefu. Na kuhusiana na ujasiriamali, unaweza ukafanya ujasiriamali, ni ujasiriamali unawezekana ukifuata tu taratibu za hapo, ujasiriamali upo unawezekana.
Let's see. Basi kwa hiyo Victor White anasema I love that laptop. Naweza kupata na mimi yangu? Is it gift from you? Please. Kama nilivyokuambia hivyo, okay, it's a gift from me, eh? So I'll have to use my credit card and pay that, and then nije nikuletea, and then mimi nikirudi hapa nifanye kazi nikupe. Anyways, kama nakuwa na hela, nimeweka budget ya kuweza kununua gifts kwa watu tofauti, it's possible, it's possible. Lakini it's a little bit challenging, lakini vitu viko possible. Anyways, kwa leo basi niishie hapa. Kama kawaida, kama una swali basi leave acha swali lako kwenye comments hapo na nitalifanyia kazi. Asante sana kwa kuangalia My Real American Experience. This is how it is in America. Jina langu naitwa Erica. Mpaka wakati mwingine, bye.